Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. Nadhani nimeweza kuletea taarifa ambayo inamhusu Rayvanny kuonekana na mwanadada Feza Kessy kwenye studio za Next Level. Video ya mzani ni video alikuwa anampigia gitaa mpaka mtoto anakuwa anamwangalia kwa jicho kweli kweli, mtoto amelegea. Sasa imeenda mbali, japokuwa watu pale waweza kusema kwamba Rayvanny anatafuta kiki, anatembea na upepo wa Harmonize, vitu kama hivyo. Kwa nini amchukulie Feza Kessy? Kwa nini Feza Kessy na sio mwanamke mwingine? Baada ya kumuona Feza Kessy yupo na Harmonize na wametrend kweli kweli mpaka Feza Kessy akaanza kujiita Feza Konde. Kumbe Rayvanny aliumia akatamani hiyo nafasi ingekuwa ni ya kwake. Kwa hiyo Rayvanny akaamua kumchukua akampeleka mpaka studio za Next Level, wakaanza kupigiana mambo ya mziki. Nadhani hizo video nimeshawekea na mmeshaiona, mmeshaziona. Sasa haijaishia hapo tu. Haijaishia hapo tu. Rayvanny baada ya kutoka Next, huenda alipokuwa Next Level pale, yule mdada alishinda pale pale, na usiku wa Marioo The Kid You Know, uzinduzi wa albamu yake Marioo, Rayvanny akaamua kumchukua huyu dada na akaamua kuondoka naye hadi kwenye event kubwa ambayo ni ya kwake Marioo pale Mlimani City. Akiwa miongoni mwa wasanii ambao wamealikwa, Rayvanny yeye ameamua kwenda na Feza Kessy, mwanamke ambaye alikuwa anahisiwa kuwa ni mpenzi wa Harmonize. Rayvanny ameamua kuondoka naye kwa maanake ni mtu wake ambaye yuko kwenye tunasema wa ubavu wake kwa sasa, ndo anakuwa wanatembea pamoja hadi kwenye show kubwa ya Marioo. Rayvanny ameonekana akiwa na Feza Kessy. Kwa kidogo hapo watu wanaanza kupata wasiwasi. Na mimi pia naanza kupata wasiwasi, huenda Rayvanny pia ameamua kumchukua mwanamke kweli kweli, au ameamua kulipiza Harmonize ajisikie vibaya. Kama Harmonize alikuwa anamtaka huyu mwanamke ila alikuwa hajafanikiwa kumchukua, basi ameamua kumchukua sasa Rayvanny ili Harmonize ajisikie vibaya. Nadhani hii vita ya Harmonize na Rayvanny sio ya kuisha leo. Kwa sababu tunasikia bifu la Alikiba na Mondi, lakini hatujai kuona wanafikishana mpaka hatua kwanza kuonyeshana live kwamba hapa anachukua mwanamke wa huyu anafanya hiki na hiki, mara Paula mara nini, kupelekana polisi. Alikiba na Mondi hawajawahi kufikishana huko, lakini hawa vijana hawa sasa wanakuja kuwa wa moto kweli kweli. Sasa Rayvanny ameweza kuonekana, ameonekana akiwa na huyu dada akiingia pale kwenye red carpet, vitu kama hivyo, na mambo ni moto kweli kweli.
Hey.
Sexy.
Hey, sexy. You sexy.
Thank you.
Kumuunga mkono. Hey.
Sexy.
Hey, sexy. You sexy.
Thank you.
Kumuunga mkono.
Watu wamemwambia kwamba Rayvanny, acha hiyo tabia, sio nzuri kuchukua wanawake za watu, lakini si wa Rayvanny mwanamke mimi ninavyojua, wala si wa Harmonize. Wasa kwamba Rayvanny alivyoingia na Feza Kessy kwenye uzinduzi wa albamu ya Marioo Mlimani City, mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Wasema ngoja Konde aingie na Rushaynah muda si mrefu, kwa sababu pia Harmonize alipewa mwaliko. Kwa hiyo anasema kwamba huenda yeye akaingia na Rushaynah, mke ya Haji Manara. Mambo yanazidi kuwa ya moto kabisa. Wasema kwamba mbona mdada ndo akae kulia na protocol iko poa. Wasema kwamba Kajawa na ushamba fulani hivi mzee. Yaani ameona Feza Kessy ndo pisi ya kumuumizia Harmonize. Kila sehemu sasa hivi anatinga nayo. Anyway, acha tuone. Wasema huyu Feza Kessy sasa, wasema huyu Feza Kessy sasa hivi anapiga pesa huku na huku. Mchawi ni pesa yako tu. Harmonize akifika na pesa yake dau likawa ni kubwa, Rayvanny anaachwa na Feza Kessy anaenda kwa Harmonize, anaenda kwa Harmonize. Wasema Feza bana kaamua kutrend mwisho wa mwisho. Umri unazidi kwenda, lakini yeye ameamua kutrend kwa lazima lazima. Wanasema kwamba huyu dada ni mali ya masela tu, yeyote anamiliki, sio Harmonize wala si Rayvanny, yeyote anaweza kamiliki.
Kwa sababu jamaa huwa anamkubali ila ana pigo za kishoga za kishamba. Bila shaka eti hapo akaingia kumuumiza Konde Boy. Msanii atabaki kuwa Diamond pamoja na Alikiba tu. Hii nchi hao ndo wasanii, lakini wengine kiki za kijinga zimewajaa sana. Wasema kila kitu yeye ni wa mwisho tu. Ila bongo bwana, hawa wasanii wetu jamani, wanatuchosha kwa kweli. Sasa hapo Rayvanny kulikuwa na ulazima gani wa kuanza kutembea na huyu mwanamke ili kumuumiza tu Harmonize? Jamani, nchi hii ina watu wa ovyo sana. Wasema Konde aingie na Paula na yeye amuumize, au aingie na mke wa Haji Manara awaumize wote. Wasema yani uzuri tunajua kuwa kiki hasa wanafanya ujinga wa nini. Wasema ila kiki zitakuja ziwamalize watu na zitakuja zitumalizie MB zetu kila siku. Mimi kwanza nataka niachie kufuatilia mambo ya kijinga kama haya. Wasema alipokojolea Konde Boy na yeye pia anaenda kojolea pale pale. Wasema hii ndio sasa Kaluka Renji mtoto wa nyoka alisema mjomba. Wasema kwamba vita ni kubwa sana, njoo nibebe na zururu langu nikakojoe nilale. Wasema huyu jamaa kaishiwa, kabaki kupita na upepo wa Konde Boy, hana mbinu kabisa. Kuna ulazima gani wa kutembea na huyu mwanamke jamani? Rayvanny hapo ananikwaza kweli kweli. Wasema oyo, yani kama huyo Feza ni kitu cha maana alivyovimba naye kiki na kutafuta attention tu. Unakuta kapewa vipesa kidogo na Rayvanny ili amtrendishe. Haya basi endelea. Harmonize ameshamleta mjini Feza Kessy, na nyie chukueni tu, hamna shida. Sisi watu wa Konde Gang hatunaga jau kabisa. Wasema ila Rayvanny wewe ni pimbi, so what does this mean? Una mambo ya ajabu kweli kweli. Wasema bodyguard wa fulani ya kijani. Wasema kwamba ngoja Konde aingie na Rushaina, tuone hii movie inaishia wapi. Wasema kwamba kamejaa na ushamba sana haka, lakini Rayvanny ni kashamba. Wasema kwamba kinachofuata ni kuanza kutukanana tena, watupumzishe, maana wametukanana wiki iliyopita, basi sasa hivi watupumzishe kidogo. Tuko busy na mambo mengine ya kiserikali, watu wache kwanza na wasije kutuchanganya kabisa, watuchanganyie mafaili. Kwamba mambo yamekuwa ni mengi, mambo ni baraa. Kwa hiyo wanakwambia usije wasituchanganyie habari. Mara tena wakaanza kutukanana kuhusiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Sisi tumeshachoka hizo mambo zao, waache kabisa. Kila mtu apambane na hali yake, kila mtu apambane na cha kwake. Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Na mimi kazi yangu ni kusogezea taarifa zote za mastaa. Nadhani leo siku ya jana bana, matokeo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Whozu mastaa walipendeza kweli kweli, mastaa waliwaka. Tumetoka kuona kina Ruby, Rayvanny ameingia. Maanake pia Marioo amepata watu wengi sana ambao wameenda kwenye event yake, kwa sababu inaonekana kijana pia hana bifu, hana chuki na watu. Mambo ni pambe kweli kweli. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini hapo nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.